Kinaitwa Kitagasembe. Wananchi wa Tarime, kwa maeneo mengine yote, watu wametoka mpaka Dar es Salaam. Ninawashukuru sana kwa kuja. Viongozi wetu wa dini, mzee wetu mzee Masu Askofu, na mchungaji John Askofu, rafiki yangu mchungaji Kanute, Pastor Januari, mzee wangu mzee Mkiria na wengine wote, nimefurahi sana kuwaona. Leo ni siku ya furaha kwangu sana, na ni siku ya furaha kwenye familia yetu. Ili eneo hili kwa wale wenyeji wanalijua, baba yangu alihamia hapa mwaka 88. Mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa shuleni bado, shule ya msingi, na tulitoka pale Gwitiryo. Hapa kulikuwa na mapoli, yaani ukitoka hapa ni miba mpaka huko mtoni, alafu kuanzia kule mtoni kwenda hivi Nyeimuro huko ni mapera mpaka kule chini yanaenda kuungana na Lemagu kule chini. Kwa hiyo familia iliyokuwepo hapa ilikuwa sisi tu hapa. Yaani unapita kwenye barabara kule ya lami kule unaona bati hapa zinawaka, hakuna mtu mwingine maeneo hapa jirani. Jirani zetu walikuwa kule baada ya shule kwenda kule juu. Kwa kulikuwa na miba hapa, iminyole ni miguncha nguva ya hatari. Na baba yetu alikuwa mkali, alikuwa simba yani. Kwa hiyo ukifanya ukorofi unapewa kazi ya kufyeka umuma, kukata hii miba hiyo. Mimi nimeumia umia sana miguu yangu, hata nikivua nguo yani anakuharasi, unatembea mpaka hata kwenye miba huko miguu peku. Kwa hapa ndio nimetoka. Kianza kuwa na akili, tunalima humu, tunafyeka, shikilia jembe lile la prau. Hapa kuna baridi, wale waliolala hapa wamejua, lakini hata hiki sio kipindi cha baridi sana. Sasa enzi hizo kuna mapoli hapa, baridi inapiga kwenye nyumba zile za bati. Unajua zilikuwa zinajengwa na miti hivi, lakini imeezekwa na bati. Umelala unasikia ukungu na kudondokea pale, umelala, baridi kweli kweli. Lakini nimetoka hapa, kasoma shule ya msingi pale Nyamaharaga Hispania pale, na safari ikaanza hapo mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo mtu akikuona kule mjini anafikiri labda umezaliwa mjini. Sisi tumetoka hapa, yani hapa wale waliotoka Dar es Salaam, hapa ndio nyumbani hapa. Na kwao nice ni mbali kidogo, Kioruba kule. Sasa naishi Dar es Salaam. Kwa nimefurahi sana kwa kweli siku ya leo. Napenda ni Mangera nipishe kidogo, nataka niwe nawaangalia wale jamaa ili nisisahau mtu pale. Nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wetu waliotoka maeneo mbalimbali. Kuna viongozi wa stafu wa vijana. Mjue mimi nina tuseme maslahi binafsi na vijana, kwa sababu mimi uongozi wangu umeonekana nikiwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema. Baada ya kuwa diwani wa kata Tarime mjini, nikagombea nikawa mwenyekiti wa vijana, ndio nikaanza kuonekana na mimi kuzungumzika, nikawa mbunge, na leo safari hii inaendelea. Kwa nina viongozi wa vijana hapa. Nina rafiki yangu Sosopi. Sosopi njoo. Sosopi huyu ni Masai, lakini ni Masai wa Iringa. Sasa Masai wanatoka kaskazini, lakini yeye anatoka nyanda za juu kusini. Huyu baada ya mimi kutoka kuwa mwenyekiti wa vijana, yeye ndo alifuata kuwa mwenyekiti wa vijana. Na ni kijana msomi, lakini amevumilia kwenye upinzani. Kuwa kwenye upinzani kuna changamoto nyingi sana. Kuna wakati watu tu unamwangalia anataka kukudharau, unamwangalia sasa huyu ananidharau kwa nini? Kwa sababu tu eti wewe hauko CCM.
Inawezekana unamzidi akili, unamzidi elimu, lakini anataka kujifanya tu eti kwa sababu yeye ni CCM, yeye sasa ni mtu special. Lakini hawa vijana, huyu ana degree, yuko humu. John Pambalu njoo, Twaha njoo, Kaunya njoo, wale wote walio staff. Hawa ni viongozi wa vijana. Nitawapa nafasi pale nani watasema. Mwalimu John Pambalu ndio ametoka hivi karibuni. Nice naye alikuwa kiongozi wa vijana. Huyu anaitwa Nice Gisunte, ni mkulia wa Dar es Salaam. Tamanyirigi kulia tenganimwe.